Ruto ni matako, Ruto ni matako sana. Mbona tu anatupandishia nini? Ati sijui tunafaa tukulipa sijui whatever za ID, hata passport. Ruto ni matako. I say what I said, mnikujie.
We jamani, watu wangu, mmesikia? Huyo ni Chira Brian Chira. Hmm? I hope mmemsikia watu wangu. Hehe. We jamani. Hey, Wakenya wengine wako na mambo. Yaani Chira, Chira. Chira siku ingine alikuwa analilia pale amepelekwa ndani na msichana anaitwa Aziad Nasenya. Alimpeleka ndani. Yaani alikuwa analia Chira. And here he is akitukana president. Jamani, kwani acheni niwaambie watu wengine I think pia hawajifuzangi ama pia ni kuzoea watu. Unajua Chira alichangiwa na watu pesa. Hmm? Alitoka na cash bill. Na hiyo cash bill yenye alitoka nayo alichangiwa na watu. Mpaka kuna watu wengine aliwafanya maadui juu ya kukosa kumpelekea madawa. Mnakumbuka akisema kuwa kuna jamaa fulani hapo alikuwa amemuitisha madawa zake, na jamaa mwenyewe alikuwa, imagine mtu mwenye ako Nairobi anaita mtu mwenye ako Nakuru amletee madawa. Akuja amletee madawa kwa cell, na akikosa anamfanya adui. Na huyu ndio hapa tena Chira, yani anatukana President of Kenya. Hmm? Hata kama president amefanya hizi maro, hajafanya tu peke yake, hajafanya, kuna watu wengine wako pale wanaongeleshana tu pamoja, unaona. Na hata nasemanga, acheni niwaambie, unajua sasa yeye akitaka kuamua ataamua, but mtu mjinga ni mjinga. Huyu Chira, Brian Chira, and I'm sorry to say that, unaona saa hizi Ruto akisema ashikwe, Atashikwa tu dakika tu moja, hata si dakika mbili, atashikwa tu asubuhi, atakuwa amewekwa kwa mkono. Sasa ati ako hapo anatukana, imagine anatukana President of Kenya. President of Kenya. Yaani mimi sikuangi nimembeba na ile uzito sana, najua I know he's the president. Sikuangi nimembeba na ile uzito sana, but imagine President of Kenya, yani anakaa chini anamtukana na that loud loud voice, yani ni kama loud speaker. Anamtukana ati matako, guy, mwathani, president. Na siku ingine ametukana Aziad. Aziad akampeleka ndani. Huyu jamaa alikuwa analia kama mtoto. Huyu Chira hapo mnaona. Mpaka sasa akakuja akaomba msamaha pale ati anaomba Aziad msamaha. Akasema saa hizi nilisikia akisema ati kesi bado iko kotini. Nakwambia mimi kama ni mimi Aziad. Kama mimi ni Aziad. Nakwambia hata mimi singe forgive. I thank God Aziad hakumsamehea. Because it's very very long kutukana watu. Si poa hata kidogo. President si mtu wa age yake. Maybe last born wa Ruto ako karibu kutoshana na huyu Chira. Na anakaa pale anatukana president hivyo. Ati jamani, TikTok. Nakwambia watu wangu, hata kama ni kutafuta fame, Siku moja kitaramba mtu, kitamramba. By the way, acheni niwaambie watu wangu, hata kama ni kutafuta mtu wa trade, heri utrade na vitu zingine, but si vitu za kutukana, especially watu wenye wako kwa government. We watu wangu, kama ni ile wakati wa Moi, ile time tulikuanga, mnakumbuka hiyo time? Huyu Chira angefinywa tule tumakende twake tuliona tunatoshana hivi. Guys, hata hatujasahau video yake imeenda viral. Yani huu mjamaa anarusha, yani kai. Watu wangu, Brian Chira yani mtu mwenye, acha niseme hata ni kama ana akili. I'm sorry to say that. But imagine Brian Chira alienda live on camera, akakuwa anachukua miguu juu, anachukua mkono yake anaeka huko huko kwa matako huko ndani. Anajisugua. Mimi hata sijui alikuwa anataka. Imagine mwanaume mwenye ana akili. Mwanaume mwenye ana akili live Alafu akuje hapa kutukana president. It's very very wrong. It's very very wrong. I don't advocate yani watu wakuje kutukanana kwa mtandao. Especially kutukana president. Mi hata huyu jamaa namhurumia cause ai, mimi ningekuwa president, mi Lucy ningekuwa president, ai nakwambia Chira angekipata. Although you know president si mtu hata wa kushinda akisikiza hii ujinga ya Chira. Hata akisema president matako hakuna kitu itamuaffect nayo. Wakenya ndio walimchagua, mimi sikumchagua. Wakenya walimchagua and we have to respect that until time yake ifike atoke. We have to respect that. Hata wakileta hizi vitu zote tutapiga tu makelele siku mbili siku tatu. Na ikiwekwa ni hivyo. Hizo taxes zikiwekwa ni hivyo, tutafanya nini? Hatuna la kufanya, hatuwezi mtoa hapo, tutamtoa aje? Hakuna venye tunaweza fanya. Na saa hizi hata tukasema tumtoe tena, nchi yetu itakuwa na vita. Why? Ha? Si tugoje time yake iishe, aende tu roho safi, tuchague mwingine. Sijui kama tena tutachagua mwingine akuje akue worse. Saa hizi nilisikia watu wakisema, I'm sorry, sikuwa na sipendi siasa by the way. Nimesikia watu wanasema Uhuru arudi. Najua watu walifukuza Uhuru, walimfukuza ati aende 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 aende. Walimfukuza kabisa. But saa hizi wanasema heri Uhuru. Heri Uhuru. Na hata time ya Uhuru wamesahau venye watu wameteseka pia. So let us tumwache tu, tumwache tu. Although like mjadala ya hizi taxes and what bado imesimamishwa, but let us respect him, amalize aende. Tusikuje tena kuleta vurugu nchi yetu tena tukue na shida. Vita. Watu wangu mnajua vita si mzuri. Vita si mzuri. Like sasa mnaona venye kunakaa about Israel and Palestine. Yani hakuna mtu mwenye anaweza taka vita. Kitu ya maana ni amani. Hata vitu zikipanda bei, acheni tu kukuwe na amani. Acheni huu mtu asukume. Hakuna kitu huwa ina last forever. It's just for a time. Na kuenda ataenda. Tutasherehekea na mwingine akuje, hope hata tutenda. Watu wangu, Chira, tafadhali achana na president. Let him be. Achana na yeye because alichaguliwa na Wakenya. Wakenya walimchagua. Why now come kumtukana? Si uache afanye, tuache tu afanye kazi yake because hatuna lingine. What will we, tutafanya nini? Tulimchagua. So watu wangu, mi sipendi siasa by the way. Sipendi siasa hata kidogo. And I thank God sikumchagua. I thank God sikuchaguana because si ati nilikataa, but sasa unajua mi nilikuwa huku, nilikuwa Iraq watu wakichaguana, so singemchagua. But mimi nilisikia uchungu sana kuona venye tulichagua Kidero. I remember Kidero alikujanga Ngara. Hiyo time nilikuwa Ngara, nilikuwa nafanya kazi huko, nilikuwa hoka. Akakuja akatusalimia na mkono akituomba kura, tukampee kura. But nakwambia venye tu aliingia hivi, yani tulionyeshwa kivumbi. 3 months tulichapwa kama umbwa. Kama umbwa na Kidero. Even today huwa nakumbuka, nasema mimi nilikuanga ni mtu mwenye alikuwa amestart na kazi yake ilikuwa, yani kazi yangu ilikuwa poa, but huo mzee akakuja akatufanyia mambo mabaya, yani unyama. Mpaka that time, mpaka wa leo nikachukia kama kitu kingine kuchaguana. Mimi nikachukia kabisa. Although siwezi sema sitawahi chaguana, but I don't like hata kidogo. By the way, hata kuna nini, kuna mahali nimeona comment. Ai, leo ni udaku by the way. Kuna mahali nimeona comment mahali kuna mtu alikuwa anasema cause wame nini hizi vitu zote, wameweka bei, kitambulisho, yani kila kitu, yani saa hizi ni pesa Kenya. Mbona wasiweke nini kuvote ikuwe ni pesa, mtu anatoa pesa alafu anaenda anavote. Mbona wasitoe, wasifanye hivyo? Well, by the way, unaona hata by the way wangekuwa wangepitisha hizo vitu. Kama mtu anataka kuvotia candidate fulani, Ama anataka nini? Agharimikie, atoe pesa mingi. Walikuwa wanafaa pia wafanye hivyo. Cause hao wenye wako tu na pesa ndio huwa wanarudi huko. Hata mkifanya nini, hata mkisema nini, wao huwa tu wanarudi huko. Yaani wanataka tu. Oh God, mambo ya Kenya ni magumu. May God see our country through. Aki. So guys, kuenda wakati mwema. Chira, Chira tafadhali. Achana na president. Achana, huo si wa rika ya. We, watu wangu, ongeeni na Chira. Because I think this guy is crazy. It's very, very crazy. Huwa anafaa pewe nyahunyo. Nyahunyo za matako. Kwa, kwa, kwa. Because akili yake ni kama haifikirii vizuri. Mwenye alisema anatumia madawa, I support that. So watu wangu, kuwe na wakati mwema. I love you. Take care. Bye bye.